Kaunti ya Kiambu imetoa onyo kali kwa wale wanaohusika na uchafuzi wa Mto Kasarani ambao unatumika kama chanzo muhimu cha maji kinachounganisha kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi. Akizungumza wakati wa mpango wa hivi majuzi wa kusafisha kando ya mto huo, afisa wa maji na mazingira kaunti ya Kiambu Bwana David Kuria alielezea wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa uchafuzi wa mazingira. Alisisitiza kuwa kiasi kikubwa cha taka kilikuwa kimerundikana na kusababisha kufungwa kwa mto huo kwa muda. Uchafuzi huu umeibua hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, wakazi wakihofia kuenea kwa magonjwa yatokanayo na maji kutokana na maji chafu ambayo ni chanzo kikuu cha mahitaji yao ya kunywa.
We are going to work with the WRA, that is Water Resource Authority, so that we can peg along all this river from where it exits Nairobi and where it's coming from Kiambu. After we have pegged, we will work with the locals to do rehabilitation, to do riverine protection through planting of trees.